Kundi la wapiganaji wa Hamas limetangaza majina manne ya wanajeshi wa Israel IDF linalowashikilia mateka kuwa wataachiwa wakati wowote kuanzia sasa. Katika makubaliano hayo, raia 200 wa Palestina waliofungwa kwenye magereza mbalimbali nchini Israel wataachiwa huru kutoka katika magereza hayo. Al Jazeera imeripoti leo Jumamosi Januari 25, 2025 kuwa tayari maelfu ya raia wa Gaza wamekusanyika katika makutano ya Jiji la Gaza nchini humo kushuhudia mateka hao wakipitishwa kwa ajili ya kukabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu. Majina ya wanajeshi hao wanawake watakaoachiliwa leo kama yalivyotangazwa na Hamas ni pamoja na Liri Albag, Karina Ariev, Danielle Gilboa na Naama ambao wote watakabidhiwa muda wowote kuanzia sasa. Msemaji wa kundi la Hamas Abu Obeida alitangaza majina hayo jana na kusisitiza kuwa wanajeshi hao wataachiwa kabla ya kufika jioni ya leo Jumamosi Januari 25. Kwa mujibu wa Jukwaa la Familia zenye Ndugu waliochukuliwa mateka kutoka Israel, tayari majina hayo yamefikishwa kwenye familia za wapendwa wao na wanasubiria kukutana nao. Mmoja wa mateka hao, Albag, alitimiza miaka 19 akiwa mateka huku wenzake wakitimiza miaka 20 wakiwa mafichoni katika maeneo ya wapiganaji wa kundi hilo. Kwa mujibu wa Al Jazeera, wanajeshi hao walichukuliwa mateka eneo la kambi ya kijeshi la Nahal Oz iliyopo takriban kilomita 1 kutoka ulipo mpaka wa Gaza na Israel na walitekwa kwenye shambulizi la kushtukiza la Oktoba 7, 2023. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilitoa taarifa kwa umma kuthibitisha kupokea orodha ya mateka hao na kuwa majibu ya ofisi yake yatatangazwa kwa umma muda wowote. Mabadilishano hayo ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano kati ya jeshi la Israel IDF na wapiganaji wa kundi la Hamas linalodumu na mapigano ambayo yamedumu kwa zaidi ya siku 450. Katika mabadilishano hayo ya kwanza, wanajeshi watatu, mateka watatu ambao ni raia wa Israeli waliachiwa huku raia 90 wa Palestina wakiachiwa huru kutoka katika magereza nchini humo. Katika wiki 6 za utekelezaji wa makubaliano hayo ya kusitishwa kwa vita yaliyofikiwa Doha nchini Qatar, Israeli iliridhia kuachia Wapalestina 50 kwa kila mateka mmoja atakayekuwa anaachiwa na Hamas. Hivyo Wapalestina 200 wataachiwa kutoka gerezani baada ya kuachiwa kwa mateka, yaani wanajeshi wanne wanaoshikiliwa eneo la Gaza na wapiganaji hao wa Hamas. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini Israeli vimeripoti kuwa majina yaliyotangazwa na Hamas hayaendani na matakwa ya makubaliano kwa kile kinachodaiwa kuwa matarajio ilikuwa kwamba kati ya wanajeshi wanne wanaoachiwa leo, mmoja wapo ama wawili alipaswa kuwa raia. Nanukuu, Israeli ilikuwa inataka raia ndiyo waachiwe kwanza, ndipo wanajeshi wafuatie, kisha wafuatie wale ambao wanadhaniwa kuwa wanaumwa sana kutokana na kukaa kizuizini kwa muda mrefu, ikiwa ni sehemu ya awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, amesema mwandishi wa Al Jazeera Hamdou Salot akiripoti kutokea Amman, Jordan, nchini Jordan. Tangu kuachiwa kwa mateka watatu Jumapili iliyopita na kurejeshwa kwa mabaki ya mwili wa mwanajeshi wa Israeli aliyetoweka mwongo mmoja uliopita, Israeli ilitoa taarifa kuwa raia wake 94 walikuwa wanaendelea kushikiliwa mateka eneo la Gaza. Makubaliano ya kusitishwa mapigano hayo yalifikiwa baada ya majadiliano ya muda mrefu kati ya pande hizo na kuratibiwa na mataifa kama vile Qatar, Misri na Marekani. Katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, Hamas iliridhia kuwaachia mateka 33 katika mabadilishano na maelfu ya wafungwa ambao ni raia wa Palestina walioko kizuizini nchini Israeli kuachiwa. Katika awamu inayofuata, pande hizo zilikubaliana kuachilia mateka na wafungwa kwa kila upande sambamba na Israeli kuondoa vikosi vyake eneo la Gaza baada ya mapigano hayo yaliyodumu kwa zaidi ya miezi 15 mtawalia. CNN imeripoti kuwa wakati wa kuachiwa mateka hao watafanyiwa uchunguzi wa papo kwa papo wa hali za afya zao kabla ya kukabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu kwa ajili ya kurejeshwa nchini mwao. Baada ya kuvuka mpaka na kuingia Israeli, mateka hao watapelekwa hospitalini jijini Tel Aviv kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kina iwapo hawana changamoto za kiafya zilizotokana na kuwekwa kizuizini eneo la Gaza kisha kukutanishwa na wazazi wao. Wakati hayo yakiendelea, Gaza inapambana kuanza kurejesha miundombinu ya makazi ambayo yameharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi ya IDF yaliyolenga maeneo ya makazi kwa kisingizio cha kuwatafuta wapiganaji wa kundi la Hamas. Pia raia wengine wa Gaza wamekuwa wakisita kurejea nyumbani kwao kwa hofu ya kurejea kwa mapigano kati ya pande hizo. Hata hivyo, maelfu wanatajwa kurejea katika maeneo hayo Na kuanza upya ujenzi wa makazi yao. Hadi sasa vita ya Israel na Hamas imesababisha vifo vya raia wa Palestina zaidi ya 47,283 huku 111,472 wakijeruhiwa tangu Oktoba 7, 2023. Pia raia 1,139 wa Israel waliuawa nchini Israel wakati wa uvamizi wa Hamas na kusababisha watu zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka wakiwemo wanajeshi hao wa IDF. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.